Uko salama lakini?
Niko salama kabisa. Thank you very much.
Economy ya Kenya inatupelekaje?
Economy si mbaya sana, lakini kuna challenges here and there, and I think the president is trying to fix them. That's why unaona ana travel time and again huku nje kujaribu kufix mambo.
Lakini wewe si ni middle class?
Yes. Yeah, mimi ni middle class.
Middle class and lower class inamaanisha nini in economy terms?
Okay, kuna watu wale wanaweza kusustain their livelihood, wale wa medium, na kuna wale wako chini kabisa, they cannot even sustain their livelihood.
That's the lower class.
That is the two, the lower class, yeah, in my view.
Na ingine ni dynasty.
Na dynasty kule juu, wale wazito.
Umeingia dynasty?
Ah, bado niko mbali bana. Niko chini kabisa. Nang'ang'ana na wananchi tu. Pole pole.
Kuna time fulani tulifanya interview na wewe ukasema in the history time of Luhya Nation and Nyanza kulikuwa na prophet, sijui ulisema Muslim Muliro ama nani, alisemanga leadership ya Luhya Nation and Luo Nyanza itatoka kwa lake. Ukaniambia that was Raila Odinga. Now Raila Odinga is gone. Tell us the general leadership now imebaki kwa Luo Nyanza and Western.
First of all, tumeachwa vibaya. We are orphans kidogo politically.
Luhya.
Yeah, Luhya Nation, hata Luo Nation bado unaona hakuna msimamo sana. Right now you can see kila mtu anakuja akijiunga, ni kama wako na different stands in their political direction. Masinde Muliro had said, the way I told you earlier, that the leadership of Luhya Nation will come from the Nyanza region. And this particular leadership was to come through Raila Odinga, but unfortunately Raila Odinga went to heaven. Now, sasa tuko na big challenge yenye tumeachiwa sisi kama Luhya Nation. I don't know if that prophecy will come to fulfillment, but I think that prophecy should still come from our leaders, because Raila had given us a way, Raila had given us direction. He has been a political leader of even Western region for a very long time. So those leaders who are there now, they should direct us. But in my view again, the leaders we have hawajatupea direction mzuri. Kina Musalia Mudavadi, kina Moses Wetangula. I hope one day if they are still at the apex of power, they can
What do you think is the kingpin of Western
transform kidogo. Kingpin. Kingpin Tuko na huyu jamaa anaitwa Natembeya, nimekuambia mara mingi sana about him.
leading the Luhya Nation? Tawe movement.
Tawe movement, lakini bado amepigwa vita sana na serikali. I hope William Ruto ataachilia huyu jamaa ajaribu kuorganize hawa Waluhya ili tuwe pamoja, because the current leadership that we have is not really directing us very well in Western region. Sisi young people, young leaders who are coming in, I think we should step forward and give Luhya Nation the direction so that your prophecy ya Masinde Muliro ikuwe fruitful. I like leaders kama vile Natembeya mwenye umesema, wakina Sifuna wako hapo. Hata Cleophas Malala ni mzuri. These guys wakuje wakae pamoja, na hata sisi kama wanaweza watuite tukae pamoja to unite. I was on the ground, I told you earlier the other day, and the people are saying we need a leader who can direct the Luhya Nation. Na unaona sasa we don't have a very good leader currently guiding us. If we unite as young leaders, wale nimekutajia na wengine, hata Caleb Amisi pale Kitale, when we come together, we can lay a strategy that will direct our people to make sure we have one voice as Luhya Nation, so that when the government is sharing a cake, we can get a fair share of that particular cake.
Okay.
Yes.
Ground wapi? Ground wapi?
Ground ni Emuhaya, iko in Vihiga County, Emuhaya constituency. That is where I come from.
Huko ndo unasimama sasa.
Huko ndio nasimama kabisa, nimejipanga, nimeenda hata kwa ground, nimefanya ground work, nimetembea West Bunyore, East Bunyore, Central Bunyore. Naona mambo si mabaya. As I lay the strategy, I believe mambo itakuwa sawa.
Sasa hapo hivyo hizo Wanyore pale wanasema one term ama two term?
Sasa hapo still the confusion of Raila Odinga's demise. You know Raila alikuwa ametuweka kwa serikali na the current MP ni wa ANC, huyo ni wa Musalia Mudavadi, na I know ana support William Ruto. So ni half half, we don't have a clear direction. That's why I'm telling you, we Luhya leaders, we should come together and have a conversation in a particular place, lay a strategy, have a plan to unite our people so that when we go to the government, we go as one unit that will help our people.
Gold Ikolomani.
Yes.
Kwani nyinyi watu mko na gold?
Tuko na gold.
Sasa nyinyi kama watu wa Western, itawasaidia aje?
Yes. Kwanza kabisa, I'm not happy with the government. Nowadays I have a soft hand kwa William Ruto kwa sababu anajaribu, but the government is like inataka kuchukua all those mines na ifaidike na iwache mwananchi. I want to urge the government of Kenya through the leadership of William Ruto ajaribu iwezekanavyo asaidie wananchi. Let wananchi wawe part and parcel of the process of taking those mines, waweze kuwa compensated. If the government has decided that they have to take the place, let them be compensated properly so that those wananchi can have a source of income. Wakichukua waiweka kwa government so that the government is the one operating with those private companies. I see many people who are depending on that particular economic activity as their source of livelihood suffering so much.
So hiyo gold isaidie watu wa Ikolomani kwanza.
Isaidie watu wa Ikolomani kwanza. In fact, ikiwa hizo companies zitachukua hiyo mining whatever, then wajenge shule, isaidie watu, wapee watu maji, wapee watu stima, wajenge barabara so that people can benefit from their own resource. But ikiwa watachukua alafu ipelekwe kwingine, it will be very disappointing, and we as Luhyas, I think we will not accept that.
Inasemekana ukipanda bangi kwa shamba inakuanga ni yako, lakini gold, minerals ikipatikana kwa shamba yako inakuanga ya serikali.
Yes. Yes. Yes.
Nini hiyo theory hatuelewi hiyo kitu hapo?
Unajua kwa katiba zote za dunia, not even Kenya, resources, natural resources ni property ya serikali. Natural resources.
Bangi haikuangi natural?
Bangi inapandwa, hiyo sio natural, inapandwa lakini again is illegal. Like in Bunyore, by the way, Bunyore wanapenda Wanapenda hiyo kitu sana na hatustahili ku encourage that one because imeharibu vijana wengi.
Mnapanda?
I've been there, by the way, vijana wengi wamechapa hiyo kitu, they don't reason properly. So hiyo lazima tuangalie how to control that one.
Tutapanda hiyo story ya kupanda nini hizo mimea.
Na ikiwa tutapanda, tutaenda ile Wajackoyah's approach. Yes. No, kuficha hapana. Ile Wajackoyah's approach. Ile ya ku make sure if tunapanda ni for economic good, not for consumption. If we can export it to other parts and watumie kuleta faida kwa wananchi, I think it's okay, no problem.
Ukiingia kwa kiti, Emuhaya, will you legalize hiyo kupanda bangi kwa sababu itasaidia economically?
Yes. Yes. I will not legalize that, but if the government can allow that to happen through a laid down strategy and a procedure that is acceptable by the society and everybody, of course, kuna public participation and etc., we can encourage that if it will bring income to the people, but not for consumption, because for consumption actually imeharibu vijana wengi, and we need people who can help develop the constituency.
Okay.
Yes.
Ukimalizia 2027, Ruto anasimama hapa hivi.
Yes. Yes.
Nani anaweza challenge Ruto? Wao wote.
Raila.